Amekuwa akilalamika ati kwa nini mimi nikipita wananchi wananifuata, nyinyi mkinifuata kwa sababu ya upendo, si hao wenyewe pia wapite wafuatwe? Sasa hao watu wale ambao wanapanga njama ati Rais William Ruto aende nyumbani, hao wenyewe hawa, kuanzia kwa Kalonzo, uongeze Riggy G, uongeze ile grupu yote, wako watu 20. Watu 20, mimi mwenyewe mwembamba, kijana ya mjane, nawahangaisha mimi peke yangu. Sasa nyinyi mnataka kuwa rais wa nchi ya Kenya na mmeshikana watu 20. Mimi tu kijana ya mjane Didmus Wekesa Barasa nimewahangaisha kuanzia asubuhi mpaka usiku, hamlali. Na tukishikana rais mwenyewe tutawapeleka nyumbani mapema na asubuhi. Tutakuwa kwa kula nyumbani. Nyinyi mmeelewana watu ya Bungoma? Alafu mtu alikuwa deputy president miaka 2 kabla tumfukuze. Hakuja kutembea hapa Bungoma. Hakuja kutembea hapa Bungoma. Alikuwa anakaa kule. Saa zile sasa tumemfukuza. Sasa ndiye anarudi anasema yeye ndio mtu mzuri. Wewe Rigathi Gachagua, tangu lini ukajua watu wa Bungoma ni watu wazuri ya kuja kuwasikiliza wale? Wakati alikuwa naibu rais ya Mai Kanyaga hapa Bungoma, alikuwa anafikiria mlima peke yake. Na hapa Kanduyi pia tuko na Sang'alo, mlima inaitwa Sang'alo. Hata hakuwapenda. Huyo mtu aende asiende? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Nione wakusema watembee, watu watembee. Watembee, watembee.